Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tumemaliza juzu ya kwanza, tukasoma ya pili, tukasoma ya tatu, na yule tunaingia juzu ya nne au kipengele cha nne kwenye hiki kitabu Aljuzu Rabi'u, kwenye kitabu chetu hiki Iqra Qiraati, soma kisomo changu. Lakini kabla ya kuanza somo hili la kwanza kwenye juzuu hii, tuna nasihiana kwa yule ambaye anaona bado haiko vizuri kwenye kusoma aya, kuunganisha maneno marefu, basi kilichokuwa bora kwake yeye ni kurejea juzuu ya tatu akaisoma yote, au juzuu ya pili kabisa akaisoma yote, ya tatu yote, kisha ndio aje kuendelea na juzuu ya nne. Kurudia huku na manufaa makubwa sana. Kwa hiyo jambo hili ni bora mtu akarudia kuliko kuendelea mbele ili tu amalize kitabu, kwa sababu malengo si kumaliza kitabu, malengo ni kusoma na kunufaika, mtu kuona athari au anaweza kusoma. Hayo ndio malengo. Naam, juzuu ya nne inaanza hapa kwa tanwin. Tanwin ni aidha fatha mbili au kasra mbili au dhamma mbili, hizo ndio tunaita tanwin. Kwa juzu ya kwanza tulisoma fatha, juzu ya pili tukasoma fatha vile vile na kuivuta. Juzu ya tatu hapa, ili juzu iliyopita tulisoma kasra, tukasoma dhamma pia. Sasa leo tunaanza na fatha mbili, fatha zinapokuwa mbili. Akaandika hapo iqra at-tanwin qasran, soma tanwin kwa kufupisha, kwa maana bila ya kuvuta. Andika hapo ta ina fatha mbili, maana tutasoma tan tan. Kwa tanwin kimsingi ni nun inayoongezeka mwishoni, nun inayoongezeka mwishoni, kwa sababu hii ta ikiwa na fatha moja tutasema ta, tutasema ta, lakini hapa ziko mbili inakuwa ni tan, kuna nun inaongezeka mwishoni hapo tan. Hiyo ndio tanwin tan. Kwa vile vile ba hapo walipoandika kuliani hapo ba, kisha andika ba yenye fatha mbili ban, ba ban, kisha katikati hapo ni to tan, to tan, kisha sha shan. Kwa hiyo hizi ndizo fatha mbili, na fatha mbili vile vile kasra mbili na dhamma mbili kama tutakavyosoma baadaye. Hizi tanwini hizi fatha mbili, kasra mbili, dhamma mbili zinakaa mwishoni mwa neno, hazikai katikati, hazikai mwanzoni, zinakaa mwishoni mwa neno. Kwa hiyo usitarajie kukutana na dhamma mbili au fatha mbili au kasra mbili katikati mwa neno au mwanzoni. Siku zote hizi zinakaa mwishoni mwa neno. Mstari wa kwanza uko hivyo: baban, ta, tan, sha, shan. Mstari wa pili gha, ghan, gha, ghan, kisha ka, kan, ka, kan, kisha dha, dhan, dha, dhan. Kisha mstari wa tatu hapo alaman, alaman, kisha qa'dan, qa'dan, kisha basharan, basharan, kisha kabiran, kabiran, kisha bashiran, bashiran, kisha nuhan, nuhan, kisha hudan, hudan, kisha dalalan, dalalan, kisha raghadan, raghadan, kisha samian, samian, kisha basiran, basiran, kisha juruzan, juruzan. Hapa wengine husoma juruzan. Ukisoma juruzan maana yake umevuta kwenye ra, na hapo ra haivuti, kwa ni juruzan. Kisha rasulan, rasulan, kisha jami'an, jami'an, kisha shahadatan, shahadatan, kisha wa asilan, wa asilan, kisha adhaban, adhaban, kisha faqiran, faqiran, kisha raghadan, raghadan, kisha hasanatan, hasanatan, kisha karimatan, karimatan, kisha ghafuran, ghafuran, kisha rahiman, rahiman, kisha haliman, haliman, kisha amilatan, amilatan, kisha ghashiyatan, ghashiyatan, kisha suratan, suratan. Huu ni kurasa kwanza kwenye juzuu hii ya nne. Na kilicho bora ni mtu akausoma ukurasa akiweza mara mbili, mara tatu, mara nne, mpaka aweze kutamka vizuri hii tanwin, fatha mbili hizi, baban, tatan, shashan, sababu wako ambao wanashindwa kutamka hizi.
Kwa kilicho bora ni kwa ukishasoma mara kwanza, tuma sauti yako admin Akhi Muhammad asikilize kazi yako. Utakaporekebisha rekebisha, kisha wewe mwenyewe rudia sasa mara ya pili, weza mara ya tatu, weza zaidi ya hapo, inakuwa ni bora bora zaidi. Kisha kaendelea ukurasa unaofuatia, karimatan, karimatan, kisha katikati wa asilan, wa asilan, kisha kushoto huku tabi'an, tabi'an, kisha qalilan, qalilan, kisha mafazan, mafazan, kisha rijalan, rijalan, kisha kathiran, kathiran, kisha sa'iran, sa'iran, kisha sadidan, sadidan, kisha mubarakan, mubarakan, kisha faridatan, faridatan, kisha kushoto adhiman, adhiman, kisha dhaifan, dhaifan, kisha katikati hapo akhuran, akhuran, kisha muhinan, muhinan, naam, kisha mubinan, mubinan, kisha katikati hapo fatilan, fatilan, kisha kushoto wujuhan, wujuhan, kisha wakilan, wakilan, katikati rasulan, rasulan, kushoto huku ghafuran, ghafuran, kisha azizan hakiman, maneno mawili hayo, azizan hakiman, azizan hakiman, katikati kana aliman, kana aliman, kisha kushoto aliman haliman, aliman haliman, kisha mstari unaofuatia mithaqan ghalidhan, mithaqan ghalidhan, mithaqan ghalidhan, kisha katikati samian aliman, samian aliman, kisha kushoto aliman khabiran, aliman khabiran, kisha lahu shihaban, lahu unavuta kwenye huu kwa sababu ya hiyo dhamma ndogo hapo, lahu shihaban, kufuwan ahadin, kufuwan ahadin, kisha takunu qariban, takunu qariban, kisha adhaban, adhaban, kisha furatan, furatan, kisha unuqan, unuqan, sio unuqan, yani unuqan, hapa kuna kuvuta, unuqan, kisha rijalan, rijalan, kisha nisaan, nisaan, kisha sa'atan, sa'atan, kisha akhiratan, akhiratan, kisha naiban, naiban, kisha qufulan, qufulan. Tazama haya maneno yenye fatha mbili, utagundua kuwa kuna ziada ya alif pia. Ni herufi inapokuwa na fatha kama herufi ba mwanzoni kabisa kwa ukurasa, ba ina fatha moja, ikiwa na fatha mbili tu kuna alif inakuja, inakuwa ni ban, lakini kuna alif inaongezeka. Vile vile to ikiwa na fatha moja, ikiwa na fatha mbili kuna alif inakuja tan. Kwa hiyo fatha mbili huenda sambamba na hii alif, isipokuwa kwenye herufi mbili tu, kwenye hamza na kwenye herufi ta, ta ile iliyofungwa iliyokuwa duara. Herufi hizi mbili zikiwa na fatha mbili, basi hakuna ziada ya alif inaongezeka hapo. Sasa kwa hivyo hivyo ta na fatha mbili, hamza na fatha mbili, lakini herufi nyingine zilizobakia itakapokuja tanwini, zitakapokuja fatha mbili, basi alif pia inakuja pamoja na hizo fatha mbili. Na Allah ndiye mjuzi zaidi. Wallahu ta'ala a'la a'lam.